Harmonize kumuita kaka Diamond, alivyotamka vile maneno yake mbele ya Haji Manara, unadhani hii imeisha sasa beef?
Mimi nachojua hakuna bifu. Wala sisi hatujawahi kuambiwa kwamba kuna bifu. Wala sisi wakati tuko pale Diamond hajawahi kumchukia Harmonize hata siku moja. Ya, hamna bifu. Hamna bifu yoyote. Huyo ni mkubwa na mdogo, huyo ni mdogo wake alimsaidiaga basi. Baada ya hapo mikataba ikawa wazi, akalipia akaondoka. Hey, hamna ugomvi.
Kuna watu wanasema kama ule ni unafiki tu, maneno fulani hivi ya nani.
Hapana, sio unafiki, sio unafiki. Mimi nimepata bahati ya kukaa na watu wote wale. Ili hakuna bifu yoyote. Hakuna bifu yoyote. Sema tu kila mtu anaongea swala bifu ya Harmonize, Diamond na Alikiba nani, huyo chawa.
Sawa.
Yaani huyo anaangalia tumbo lake. Na mtu ambaye anaangalia tumbo lake kana mita 100 atakuua. Mtu ambaye anaangalia tumbo lake hata akienda kwa bosi wako lazima akusilibie ili ufukuzwe kazi. Sasa sio maisha hayo.
Issa kuna kipi ambacho sasa hivi umekiona kwa Harmonize? Unajua unazungumza vitu positive sana tofauti na muda mrefu ambao ukizungumza wewe. Kipi unakiona kwa Harmonize siku hizi?
Ni msanii ambaye anajituma, ana watu wake, anapata riziki zao. Tumsupport kama Tanzania. Sasa kuna ubaya gani Harmonize akiwa anaimba akafanikiwa? Kuna ubaya gani akiwa anaimba Diamond akafanikiwa? Kuna ubaya gani rayvanny akiimba akafanikiwa? Kuna ubaya gani Jux akiimba akafanikiwa? Kuna ubaya gani Mario akiimba akafanikiwa? Kuna ubaya gani Chino akiimba akafanikiwa? Yaani wewe unaumia nini? Yaani unaumia nini? Si roho mbaya hizo.
I Made It ngoma ya namna gani kwako wewe?
Ngoma nzuri nasikiliza, nafurahi, muziki mzuri wa Kitanzania, ni Mtanzania. Na sisi kama Watanzania ambao tunaishi zetu nje, tuna enjoy.
Nimesikia kuna watu wanapondea kile Kiingereza kilichotumika kwenye hiyo nyimbo kwamba kuna nilimsikia Master J alikuwa anazungumza ya maneno.
Mimi mwenyewe shehe sijui Kiingereza. Mimi mwenyewe sasa Master J ni Master J.
Grammar zile zinashindwa kuna nini?
Mimi sijui Kiingereza, kwa hiyo mimi nimeenjoy ambaye Mtanzania ambaye alianzia chini na kwa pale alipofikia pale anaweza, no doubt.
Yale maneno Master J unayaunga kwa upande
Master J ni bingwa wa muziki. Elimu yake na yangu ni yangu ndogo sana kwenye muziki. Kwa hiyo kwa yeye, kwa usikilizaji wake, unajua unaweza ukaambiwa naomba ukamwite fulani pale, wewe uliotumwa ukaenda pale, jinsi ulivyoambiwa umuite, kauli yako ikawa tofauti na ulivyoambiwa. Umeambiwa naomba, wakasema njoo unaitwa kule. Kwa sasa Master J labda jinsi ujumbe wake alivyofikisha kwa Watanzania, nia yake yeye labda ni kutoa tu elimu kama bingwa wa muziki, na tunamheshimu sana, ni faza kwenye muziki na ana mchango mkubwa sana. Labda tu jinsi gani ya kutoa ile elimu ndio bahati mbaya, lakini lengo lake lilikuwa ni zuri kwamba wasanii mjitahidi sana mkitoa ngoma mkae chini, mwe makini, ukaguzi, zile drums, zile beat, yani atoa elimu na hana ubaya.
Kenya na Tanzania, wewe uko upande gani? Ndio kutambua muziki mzuri kati ya Tanzania na Kenya, wasanii gani wanajua kuimba?
Blaza, nyumbani kwanza kaka.
Tusiende na unyumbani na nini?
Nyumbani kwanza. Hapo ndo sisi tunafeli hapo. Nyumbani kwanza. Unamkuta mtu ana akaunti yake ya Instagram, nyimbo zote anaposti za Nigeria. Una akili kweli? Si wewe huo? Lazima kwanza tuhakikishe nyimbo za nyumbani kwetu tunasupport 100%. Bando la kutafuta. Maisha yetu ni magumu. Ukiteje hilo lako wewe Mtanzania, hakikisha umesupport nyimbo za Tanzania ili ziende. Hatuwezi tukawa tunasupport wa Kenya, Waganda wakati sisi hapa kwetu tunakufa. Haiwezekani. Hawa Nigeria, haiwezekani. Kwanza nyumbani kwanza.
Kwenye hili Master amekosea? Kama mkubwa, unajua mkubwa akosea, lakini una lipi la kumwambia kwenye hili?
Master hajakosea. Master hajakosea kwa uelewa wake na ujuzi wake wa muziki. Alikuwa anatoa elimu labda kwamba mtaka mkompee, huwa mnasikiza kule watu fulani fulani kidogo, mjifunze mpate English course nini, labda kwa watu wa elimu. Kama anatoa elimu kwa sisi wanafunzi wake, hajakosea. Yeye ni mwalimu.
Isa, mimi naamini kwenye kujenga kitu lazima mtu mwambie ule ukweli. Yaani mtu ukimwambia ukweli unakuwa unamsaidia kuliko kumsifia afu unaona anaharibu. Ni msanii gani hasa unayemwona kabisa kwenye Kiingereza hapa huyu bwana kuna namna inabidi tumwambie ukweli abadilike?
Sasa mimi mwenyewe si Kiingereza, kwa hiyo siwezi kuwa na elimu hiyo. Yeah.
Lakini unasikia namna wewe ukiwa kule nje na nini sio unasikia
Nasikia na nafurahi sana wasanii wetu wamesogea sana kwenye mambo ya English. Wamesogea sana tofauti na before. Wamesogea sana, wako vizuri sana.
Na Mungu awajalie waendelee kujipika zaidi. Lengo na mazumuni ni muziki wetu uende mbele. Kwa tunawapenda wasanii wote, wote wasogee. Ukisema tu uanze kumwongelea msanii, ndio unarudi kule kule kwenye mambo ya upande. Ni sawa sawa na familia nyingi unaambiwa unda group. Unaunda group la familia, unaandika Hussein family. Yaani bibi yako sikazaa watu wanne, unaambiwa unda group. Kuna Hussein, Juma, Shabani na Ali.
Shabani.
Unaandika Hussein family. Baada ya kuandika pale family group. Ukishaanza tu kumsifia mtoto mmoja, tayari ni upande. Ukishaanza tu kujibagua ni upande. Kujikuza, kujikweza ni upande. Kwa ili tuende mbali, ili mziki ukue, hutakiwi kuonyesha mapenzi yako kwa mtu fulani. Unampenda mtu wako, mpende kwa. Na hii ni wape sana waandishi wa habari wa radio TV, waache mapenzi yao kuyaonyesha kwa wasanii fulani. Wawasupport wasanii wote. Na kuambia kabisa huu ni mwaka 2024, 2025, kama tutafanikiwa kuwasupport wasanii wetu kutoka kwenye moyo, tena mbali sana. Wewe unajisikiaje umepanda mimi gari yangu afu playlist ya Issaazam ngoma zote unazisikiliza?
Na Tanzania.
Unasikia raha. Ukienda unamsikia Mboso, ukienda unamsikia Zuchu, ukienda unamsikia D-Voice, ukienda unamsikia Chino, ukienda unamsikia Rayvanny, ukienda unamsikia Alikiba, ukienda unamsikia Harmonize. Yaani unasikiaje? Ukienda unamsikia Diamond, yaani unasikiaje hapo?
Hiyo ni nzuri, lakini sasa
Afu hata nafsi yako inakuwa ni wewe uko zako, yaani uishi kwa mashaka mashaka. Yaani unaishi kwa mashaka, yaani unaishi kinafiki nafiki, yaani upo. Yaani maisha yako wewe kinafiki nafiki tu wewe, yaani kama vile una, yaani kama vile mwizi kama unakimbizwa hivi. Yaani utulie, yaani wewe upo, yani kama vile unakuwa kama kwa hiyo ishi, yaani ishi kwa nafsi moja, ishi kwa amani, ishi kama Issaazam mwini.
utulie. Lakini Issa, hebu weka ili tuzungumze sasa ukweli. Diamond ametoa mapozi video sasa hivi nadhani inaelekea wiki moja. Ukiangalia pale trend sasa hivi ni ngoma inayokaa namba moja ni Nandy featuring ya Alikiba kwa maana ya Da. Kuna watu ambao wameanza kutupa maneno kusema kwamba Diamond sasa hivi bwana kuna namna imedrop. Ukiangalia mle ndani ameweka Jeremel pamoja na Mr. Blue, kongwe wale. Kuna namna watu wanavyosema kweli sasa Diamond kwenye muziki wake sasa hivi ameanza kudrop.
Mapozi kuwa namba 2 ni wenyewe washabiki. Washabiki wenyewe wanaangalia na ile video unajua kabisa. Na ndio maana tunamlaumu sana Babalevo.
Whatever.
Ametumika. Sababu tayari ngoma itakuwa iwe namba 1, yeye katumika. Sisi tuliomwajiri, kampuni iliyomwajiri amekuja kutumika ngoma kuishusha, anaongelewa yeye mambo yake ambayo eti amekabwa, wakati ni uongo.
Oh.
Katumika.
Ile imeua ile.
Imeua ile. Sababu leo hii kwa ngoma ya Mapozi kwa ukubwa wake na ngoma ilivyoenda itakuwa namba 1. Lakini aloiua Babalevo, kikulacho ukingoni mwako.
Hiyo pale. Whatever. Kingo Lolote ambalo utazungumza na mashabiki zako pia na nini mipango yako kwa mwaka huu. Nimesikia pia Mwijaku anaambia bwana baadhi ya watu bwana maarufu kwa mjini mposti mijengo yenu. Nadhani umesikia ile
Swala la mjengo Mwijaku ile ameua. Hata usio mbaya. Swala la nyumba Mwijaku kaua.
Kaua.
Ile kapiga katoa, yani katupiga wengi.
Pia
Ile katupiga wengi. Ila kiboko yake Aristotle. Mzee wa space.
Aristotle.
Lazima unajua kule maisha lazima umpe mtu maua yake.
Maua yake.
Mwijaku pale kwa alivyo Mwijaku pale kaua.
Kaua.
Lakini kiboko yake Aristotle mzee wa space.
Sio watu wanasema gorofa modo si.
Sisi tuna Gasto. Modo unayo kwa modo. Unayo. Kwa sababu mtu akwambia si Mwijaku nyumba yake si ni modo mbaya, unayo.
Wewe unayo. Sasa pale unampa maua yake pale.
Pale kaua Mwijaku. Yaani pale Mwijaku kaua. No doubt. Lakini Aristotle ndio baba yao. Kwa sababu mzee wa space. Na hii sisi unajua hamna sehemu ambayo sisi hatuchanganya sisi Aristotle kuna space. Kwa sababu pale ni viwanja hata vinne vya mpira.
Kwenye space pale.
Sasa hatuchanganya pale unajua Aristotle.
Basket uwanja.
Yaani mimi Aristotle pale ananichanganya kweli kweli jamaa.
Sana yani.
Sema sio mimi mkae kikao.
Mwenyezi Mungu amjalie Aristote amalize nyumba yake vizuri zote anataka, na Mungu atupe riziki wote wanaosikia video hii na mimi ninayeongea, atupe riziki ambazo tutaishi kama eneo kubwa la space.
Space.
Hata ukiwa na msiba, maiti uitoi kwa tabu.
Space.
Maiti uitoi?
Kwa
Unajua sisi tunapokaa sisi inafikia tu hata jeneza litoki.
vitu vimebanana.
Unaambia vitu banana. Sio basi yala. Mji wawili.
Sio wawili.
Kwa sababu mkija wanne maiti haitoki. Sio nakwambia. Kwa hiyo Mungu atupe mwisho mwema.
Bana.
Tukifa tupate pa kutokea. Mimi wewe na ndugu yangu. Yaani sisi hapo tunapokaa store ujue. Kwa hiyo pale Mwamba kaweza Mwijaku na Aristote kaweza zaidi. Wala usamee, nashukuru sana bwana.
Oye. La mwisho.
La mwisho, usitumie muda wako kufanya kitu ambacho hakiingizi fedha. Lakini ukinunua Lampa Electronic utapewa warranty, na ukishapewa warranty maana yake wewe ni familia. Ukija hapa utashauriwa, utabadilishiwa na kitu.
Wasomi.
Kwa bahati mbaya nzuri, hapa kwetu umeme upo unakatika. Kwa bahati mbaya labda TV imeungua, labda kaka supply au nini. Ukija hapa TV yako inafanyiwa service na center ya Lampa Electronic.
Oh.
Na hiyo ndio tofauti ya duka lolote. Na huwezi kufanya kazi ya electronic kama una mtaji. Sifa kubwa ya biashara kwanza uwe na mtaji, Sheikh.
Haji.
Ndio maana sisi hapa popote tunatuma mzigo.
Popote Tanzania hii.
Sehemu yoyote popote tunatuma mzigo. Na hakikisha simu unaopiga, usiwapigie simu matapeli. Mtu achukua picha hapa ameposti, simu unaopiga ni ya wapi? Sehemu gani? Unampigia nani? Na mimi hapa ndo balozi kwa sababu niko hapa electronic hapa. Nadhani muonekano wangu ni sawa sawa na hili bango. Smile yangu ni sawa na hapa ofisini.
Na tunazungumzia tukiwa headquarter.
Tupo baba, kochi lenyewe hili, mbona kochi lilikuwa zuri?
Na bango linaonekana. Kala ile lenyewe kabisa.